Ni mwendelezo wa taarifa kutoka mahakamani. Leo hii shauri jipya ambalo limefunguliwa katika mahakama ya mkazi mkoa wa Arusha namba 105, ambapo katika shauri hilo kuna kesi tatu ambazo ni unyang'anyi wa kutumia silaha, ambapo katika maelezo ya awali Abdalla Chavula alieleza kuwa washtakiwa wote watatu walivamia duka linalomilikiwa na Saidi Saad ambalo lipo mtaa wa Bondeni jijini Arusha. Mtuhumiwa wa kwanza alijitambulisha kwa jina la Lengai Ole Sabaya kwamba yeye ni mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, na washtakiwa wote watatu wakiwa ndani ya duka hilo waliweka chini ya ulinzi watu wote waliokuwa ndani ya duka hilo na kuwalaza kwenye sakafu na kuanza kuwashambulia kwa kuwapiga mateke, mangumi na mateso mengine mabaya. Alikadhalika, mshtakiwa wa kwanza alianza kuwatishia kwa silaha aina ya bunduki na kudai kwamba atafyatulia risasi endapo hawatawapa maelezo ya alipo mmiliki wa duka hilo. Hata hivyo, hakuna aliweza kumweleza ni wapi alipokuwepo mmiliki wa duka hilo. Ndipo washtakiwa wote kwa pamoja walimfunga pingu mmoja wa watu waliokuwa kwenye duka hilo, ndugu Bakari Rahibu Msangi ambaye ni diwani wa kata ya Sombetini, na kuanza kumshambulia kwa kumpiga, ambaye yeye alifika baada ya kuarifiwa na mtu mmoja juu ya uwepo wa Lengai Ole Sabaya katika duka hilo akifanya vurugu. Ndipo Lengai Ole Sabaya ambaye ni mshtakiwa wa kwanza alimtishia kumuua Bakari Msangi na kudai kuwa anaingilia masuala yasiyo yake. Ndipo washtakiwa wote kwa pamoja walianza kumpekua mifukoni kwenye mifuko ya suruali wakiendelea kumpiga na kuchukua kiasi cha fedha shilingi 390,000 pamoja na simu zake mbili za mkononi. Vile vile waliweza kumpekua Bwana Ramadhani Yusufu na kumnyang'anya pesa taslim shilingi 35,000 pamoja na simu yake ya mkononi. Pia washtakiwa hawa hawakuishia hapo, waliendelea kupekua mali zilizokuwepo katika duka hilo na kuchukua EFD mashine na kiasi cha fedha shilingi milioni 2,769,000 mali ya Mohamed Saad. Baada ya kumaliza wizi huo, washtakiwa wote waliondoka na pesa hizo pamoja na mashine za kukatia risiti, na baada ya hapo taarifa zilitolewa polisi, ndipo watuhumiwa wote wakaanza kukamatwa. Baada ya takriban saa 1 na dakika 20 ya mvutano wa kisheria baina ya pande zote, upande wa jamhuri na upande wa utetezi, ili kueleza baadhi ya hoja za kisheria juu ya uwepo wa uhalali wa mawakili kuwasaidia watuhumiwa kujibu hoja za maelezo ya awali. Kesi hiyo iliendelea ambapo washtakiwa walitakiwa kujibu hoja za awali ambazo zilisomwa na wakili wa serikali, ambapo katika kujibu maelezo hayo ya awali ya wakili wa serikali watuhumiwa wote watatu walikana kuhusika na tukio hilo. Upande wa jamhuri wameeleza kuwa ushahidi umeshakamilika na wana vielelezo visivyopungua 10, lakini pia wana mashahidi wasiopungua 10 ambao kuanzia tarehe 19 tunatarajia kuwaona au kuwasikia. Kesi hiyo itaendelea kusikilizwa kwa mfululizo kuanzia tarehe 19 mwezi wa 7 2021 hadi tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2021, ikiwa ni siku 14 mfululizo kutokana na ombi la upande wa jamhuri, lakini pia na muda mchache alieleza kuwa nao hakimu anayeisikiliza kesi hiyo. Kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 19 Julai ambapo itasikilizwa mfululizo hadi tarehe 30 Julai, na watuhumiwa wote wamerudishwa rumande kwa kuwa kesi zao zote hazina dhamana.
Habari njema kwa wateja wetu. Msimu huu wa Sabasaba, Ritaji Home Deco tunakuletea punguzo kwenye bidhaa zetu zote kuanzia carpet nzuri na za kila aina, mashuka mazuri, duvets za kisasa, mito na mataulo. Ofa hii inapatikana kwenye maduka yetu yote ya Dar es Salaam na mikoani. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0766800600 au 0715999006. Ritaji Home Deco, suluhisho la kupendezesha nyumba yako.
La kupendezesha nyumba yako.